Ni muhimu sana kwa kuwa idara. Sisi ni watumishi, tuwatumikie, tuwahudumie wananchi. Fedha iliyoletwa hapa ni fedha ya kodi ambayo wananchi hao wanalipa. Wanalipa tumbaku hao, wanakatwa kodi, zimewekwa pamoja, lundo zimeletwa hapa bilioni 1 na milioni 500. Ujumbe ni nini kwa wananchi? Kwamba hii bilioni 1 inajenga hospitali ni ile kodi yenu tuliyokata kwenye tumbaku, kwenye korosho na mazao mengine. Waone kwamba kodi yao kweli inajenga majengo wanayotamani na yao viwango. DMO tulikuja hapa tukuta milango mibovu kabisa na mtumba ambao kuna miti mingi. Kwa nini ulikubali uweke milango ile na wewe uko hapa kila siku? Na kwa nini huyo aliyekuwa anasimamia usimwambie milango tuliowekea hapa hospitalini haina viwango? Leo umepita kunionyesha milango bora kabisa na kuuliza mmetengeneza wapi? Kumbe hapa hapa. Hata kama ingekuwa Songea mjini, hapa hapa. Kwa nini tulikubali kuweka milango mibovu tukijua kwamba tunaweza kuwa na milango mizuri? Kwa nini leo umeweka milango yenye hadhi ya hospitali ya wilaya? Mmeipata wapi? Hapa hapa Namtumbo. Haina maana, ni kupoteza fedha. Unajua ile milango mibovu imetumia fedha, hii imetumia fedha, si kwamba hii imelipa thamani ile. Hapana, imeniambia hii gharama yake nyingine, maana umetumia fedha mara mbili. Sasa hili nalo penyewe ndani ya serikali halikubaliki, kwa sababu tunapoteza fedha ambayo tungefanya na mambo mengine. Kwa hiyo mganga mkuu, tunapozungumzia sekta ya afya, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali ya wilaya, ni jukumu lako kusimamia. Unasimamia masuala ya tiba, huduma zinakwenda, lakini majengo. Tengeneza ratiba mpaka usiku, magari yapo, tembea wilaya ya Namtumbo, hata kama ni kubwa kuliko wilaya nyingine, bado wewe ndio umepewa dhamana. Kila mmoja atimize wajibu wake. Nimekuta milango ya aina mbili pale. Kuna ile nyeusi nyeusi lakini strong, kuna ile imependeza sana Kongo strong. Sasa kwa nini msichague ile nzuri ile iwe ndio ile nzuri strong kwa ndio milango kwa hospitali ya wilaya? Huku milango ni ile ile nzuri. Nimeambiwa hapo kwamba wakandarasi wale wawili, mchukue yule aliyetengeneza mlango huu mzuri wa mkono aweke hapa kwenye majengo yote yaliyobaki mapya, na mkuu wa wilaya simamia kwamba milango ile mizuri ndio inawekwa kwenye jengo hili. Hakuna atakayekuja tena hapa, wewe ndio uko hapa. Wekeni milango bora. Ndugu watumishi wenzangu, kila mmoja awajibike. Narudia tena, ndugu watumishi wenzangu, tumsaidie kazi rais wetu. Rais yuko mmoja, makamu wa rais yuko mmoja, waziri mkuu mmoja. Tuna wilaya ngapi nchini? Tuna hospitali ngapi? Leo tunajenga hospitali ya wilaya hii ya 85. Unatarajia rais atapita anakagua kila kitu? Hapana. Lakini yeye ndio kiongozi wetu. Lazima sisi waliochukua majukumu ya kumsaidia, kila mmoja afanye wajibu wake.